Cambiasso Under 20 Tournament 2022, katika mchezo ambao tulishuhudia mabao 7 yakifungwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa Dar es Salaam. Kitimbe, timu zote mbili ziko uwanjani. Zanzibar Combine wakiwaamkua Aigle Noir ya kule Burundi. Kwa hiyo tutashuhudia burudani ya aina yake. Kikosi cha Aigle Noir ya kule Burundi kama ambavyo imekuwa ada kwenye milingoti mitatu, Hererimana dhidi ya Zanzibar Combine, na hiki ndio kikosi cha Zanzibar Combine kama ambavyo unakiona. Ameonekana Ashraf Yusuf Juma kwenye milingoti mitatu, kocha mkuu huyo kwa upande wa Aigle Noir yuko hapo katika mchezo wa kwanza. Kevin Martin Colina anapuliza firimbi kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bausi huyo naye ni kocha tena tamu kushinda asali, kakubali ule 1 2 3, amewekwa chini. Mwamuzi anasema ni madhambi na mpira utapigwa kuelekezwa kwenye lango la Aigle Noir. Sawa, walikwenda wakaudhibiti ule mpira uzuri kweli kweli. Alikuwa anataka kutambuka mtu hapa, Shehan Ibrahim Hamis Jalo, imewekwa ndani tena ile, anakamata uzuri, unamtoka tena, bado nafasi kwa Zanzibar. Amefanya madhambi, mwamuzi ametafsiri hivyo, na wanakwenda kuanza haraka haraka, lakini bado mlinda mlango yuko chini. Bukuru mwaga Majalo ndani kule, anakaa uzuri sana mlinzi wakati kwenda kucheza ule mpira, bado amesafiri uzuri sana mlinda mlango, tam sana ile control maridadi mno, inamwaga Majalo ndani kule. Sasa nafasi yaweka ndani, namna gani unakataa ule mpira kujaa kwenye kamba, ulimgonga katika paja lile ama upaja. Mechezwa tena, bado yatandikwa mabatiza mtu ile, mwamuzi anasema na uchezwe. Imemwagwa Majalo ndani kule, sasa anakamata uzuri sana mlinda mlango, unaweza ukasema alichovya mikono yake kwenye pipa la urimbo. Anajaribu kupokea ule mpira, Girimana gani, ule mpira umekwenda. Saleh anaweka ndani kule, namna gani, bado mwamuzi anasema ni mpira wa faida ule, walichelewa tu. Ilikuwa nzuri sana ile mawasiliano baina, jaribu kuondoka Shehan ameweka pasi matata, nafasi namna gani, anakamata uzuri kweli kweli mlinda mlango Elias Daniel naye ni kutokea kule Burundi. Na mashabiki halwa halwa pia wapo hapo wamejitokeza wakifuatilia kabumbu hili. Mchezo wa mpira wa miguu unaonekana sasa kuwa unaelekea kuwa ndio mchezo pendwa ulimwenguni. Hivi kibanda kinakwenda kuungua, 1 2 3, imetengwa ndani kule. Mchezo uzuri sana mlinda mlango, kama alikuwa anataka kukataa hivi. Shehan, haya imetengwa ndani kule, nafasi yo, umekaa kwenye kamba, ni kama kufumba na kufumbua hivi. Zanzibar Youth Combine wanaandika bao la kutangulia mbele ya Aigle Noir, wakifuta na kupangusa kazi nzuri ambayo inafanywa na Mahmud Haj Makonga. Nilikwambia huyu Makonga huyu tutamzungumza baadaye. Mashabiki wa Zanzibar Combine wapo hapa, fanywa na kiungo mshambuliaji huyu Mahmud Haji Makonga. Angalia majalo mazuri kweli kweli ambayo amewekwa na mlinzi wa kuume Khelef Saleh, akipiga majaro mazuri kweli kweli kama biriji hivi. Aigle Noir. Firimbi ya mwamuzi Kelvin Martin Colina inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Michuano ya Cambiasso Under 20, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Zanzibar Youth Combine wakiwa wageni wa Aigle Noir. Basi ni Champingo pambana kweli kweli, imewekwa ndani tamu sana ile. Zanzibar Combine wanakuja ndani ya sanduku, weka cross ndani kule, namna gani anapoteza nafasi hapa. Sir Abdullah Ali imemiminwa ndani kule, anaupisha mpira uzuri, bado nafasi kwa Zanzibar Combine, mpira haujatoka ndani ule, ndani ya sanduku ameshautoa tena, anautenga uzuri sana, mwaga Majalo ndani tena, unatoka bado. Uzuri sana vijana hawa wa Aigle Noir. Hata wa nyumbani wameona kwamba ule ni ugoko na unakandwa na barafu.
Vitu vipo, kabati linatoa vyombo hapa. Kwa anampindua mtu akimwonyesha aliyomo yamo. Jean Girimugisha akatambuka mtu hapa, akawa anaondoka tena na kwenda kutokea Girimugisha kwenda nje ule mpira. Mpira umekwenda nje ule. Mpira umekwenda nje, vipimo vimekataa. Wajaribu kuondoka sasa, nafasi moja mbili tatu. Utengo uzuri kweli kweli. Mwaga majalo ya chini chini, nafasi kwa Zanzibar Combine, namna gani ule mpira umekwenda nje ya lango. Oh! Kweli kweli, Shehan Ibrahim Hamisi mwambia piga basi kama unapiga, akapiga mlinda mlango Barutonda. Barutonda Kevin anamwaga cross ya Majalo ndani kule sasa, nafasi namna gani, bado ule mpira kwenye kamba. Aigle Noir wanaandika bao la kusawazisha likifungwa na Inez Abdi. Inez Abdi amefunga bao la kusawazisha kwa upande wa Aigle Noir, linawanyanyua mpaka wachezaji wa akiba. Huu ndio umoja kwenye timu ambao huwa unatakiwa. Angalia Inez Abdi anakwenda kusujudu. Ulikuwa ni mpira ambao huwezi kumlaumu mlinda mlango kwa sababu walinzi walishindwa kufanya kazi yao kuondosha ule mpira ipasavyo. Ukamkuta mwamba wa Bujumbura kule Burundi, Inez Abdi akaukwamisha mpira kwenye kamba. 1-1. Nini kinakwenda kutokea? Kibanda kinaungua au la? Tandika ile mpira umekwenda nje ule na umeguswa na kuwa ni mpira wa kona. Kimiliki wa Aigle Noir akiwa anafuatilia kwa utuo aliyovaa jezi ya manjano. Imewekwa kona ndani kule, namna gani, bado ule mpira unaondolewa na mlinda mlango. Bado anakuja tena Kevin na utenga tena, nataka kumwaga maji ndani, unakataliwa ule mpira uzuri sana na mlinzi wa pembeni Saidi Musa Saidi. Aigle Noir anakuja sasa kuchanja mbuga tena. Pacific amewekwa chini, mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi yale. Alhamdulillah. Angalia hapo atakapokuwa anashukuru, alichanja mbuga hivi, kawekwa chini, alivyonyanyuka akasema alhamdulillah. Tafsiri yake ni asante Mungu. Kwenda kucheza mpira wa adhabu ile sasa, mlinda mlango akijaribu kupanga panga ukuta wake pale. Sostan. Oh! Hamini kinachotokea. Mlinda mlango ule mpira ulikwenda ukampita pale pale ambapo alikuwa amesimama. Ndanyike Ngurukie Sostan anaandika bao la pili.
Ngurukie. Na sasa Eagle goli 2 na Zanzibar Combine goli 1.
Alipoangushwa akasema alhamdulillah. Ikamkuta mwamba mtaalamu wa kupiga hii mipira pale pale mlinda mlango alipokuwa amesimama, hesabu zake zikakwama. Ndanyike Ngurukie Sostan, hebu litamke hilo jina mara tatu haraka haraka. Anapiga diving header ile kwa uzuri sana mlinzi wa kati, kitakata kweli kweli. Ya Kidali imekataa, yuko chini nyota mmoja. Muona mwamuzi akiita Machela, anafungua daluga yake ile. Wachezaji wajanja wajanja sana hawa, na anakwenda kupatiwa kadi ya njano tatu za wote. Imepigwa pasi moja upande wa pili huku sasa, imeachiwa tena, nipe nikupe, imewekwa tena kwa nafasi, weka mkwaju namna gani, ule mpira umekataa, umeenda nje ya lango. Kuna kitu ambacho amekionyesha vijana wa Zanzibar Youth Combine, nipe nikupe. Lakini mpira wa mwisho wa Ali Saleh Ahmed, kocha amesimama muda wote, muda ulioongezwa. Aigle Noir wako mbele mabao 2-1. Amesukuma mbele kule sasa, nafasi kwa Zanzibar Youth Combine, jaribu kwenda akimsukuma mtu hapa, bado nafasi hiyo, wameandika bao la pili Zanzibar Youth Combine. Naam, ndio bado haijawa mwisho mpaka ifike mwisho, sekunde ya mwisho kabisa.
Zanzibar Youth Combine wanapata bao la pili wakiwatotesha hapa vijana wa Aigle Noir, hawaamini kile ambacho kimetokea. Oh!
And now Eagle Noir from Burundi 2 while Zambia Combine, Zanzibar Combine under 22.
Mekwa ndani kule kifanya jihadi kweli kweli.
Now it's 2-2.
Zanzibar Youth Combine, Mudathir Abdallah Vuai.
Remember tomorrow we have two matches.
Ni Mudathir Abdallah Vuai amepiga mpira mrefu moja kwa moja langoni.
Our final whistle. Full time, Eagle Noir from Burundi under 20, 2 while Zanzibar Combine under 22.
Dakika 90 zinamalizika, Mudathir Abdallah Vuai akiwaandikia Zanzibar Youth Combine.
Man of the match, the man of the match
Unaweza ukasema Mudathir Abdallah Vuai ni kama kisu cha mgema.
from Eagle Noir, jezi number 25.
Mashuti ambayo yamelenga lango kwa timu zote mbili ni mashuti matano dhidi ya mashuti matano. Yasiyolenga lango ni mashuti manne dhidi ya mashuti mawili. Miliki mpira asilimia 53 dhidi ya 47. Mabao mawili kwa Aigle Noir, mabao mawili kwa Zanzibar Combine.